Kitu kimenistaajabisha sana. Haiwezekani mtu mwenye unene wa kiasi kile afunue tumbo nikutane na vitu vya ajabu. Ukiachana na hilo na hili tukio ambalo la wanafunzi lililotaka kutokea, mimi mpaka nakata tamaa ya kazi.
Pole sana kwanza ndugu yangu kwa mitihani yote. Haswa lile tukio la kwanza. Yaani bila mtendaji lilikuwa tatizo kubwa sana. Na kingine ndugu yangu, wewe umekuja kitoto. Nyumbani umeaga?
Kuagaje tena?
Kuaga nyumbani kwenu ulipotoka.
Nimeaga kwamba baba anaenda kazini, akaniambia sawa, haina shida, na nikabeba vitu vyangu nikaja.
Yaani ndugu yangu, yaani unaishi kama mtoto mdogo eh? Kuaga sio kumwambia mzazi mimi naenda sehemu fulani. Wewe umekuja kazini, haujakuja kutembea. Mtu anaenda kutembea ndo anaenda anaaga kwao. Wewe umekuja kazini. Kuna watu mbalimbali ambao wanakuangalia wenye usda. Na haswa hivi huku vijijini watu hawapendi maendeleo ya wenzao. Wanaangalia unakula nini, unavaa nini, unafanya nini. Wewe umekuja bila kuaga. Yaani sijamaanisha ni kumwambia mzazi wako, mzazi wako anajua, ila haujafanya matambiko. Mimi mwenyewe nilikuja kama ulivyokuja wewe. Yaani nikuta maswaibu makubwa. Kwa hiyo nachokushauri ndugu yangu, rudi nyumbani ukaombe. Na watakuchezea kijiji utakiona cha uchungu hiki. Kwa hiyo nachokushauri ndugu yangu, rudi nyumbani.
Kwa hiyo baba, ndo hivyo. Ujio wangu mimi nimekuja kwako ili kama unawezekana unipeleke kwa mganga akanifanyie matambiko ili huko nikienda wasinichezee tena.
Sikiliza nikwambie. Mimi masuala ya matambiko siyataki. Siyataki kabisa hayo masuala ya matambiko. Sisi kwetu hayo matambiko hayapo. Ukae kuijua kabisa. Ulisi ambao nilikurithisha mimi ni elimu. Na elimu umepata na kazi sasa hivi unafanya. Sasa hayo mambo ya matambiko yanatoka wapi? Eh? Cha kufanya hapo, labda nikupe Biblia uende nayo huko. Na utakapokuwa huko ufuate sana dini. Unajua sisi dini yetu ya Kikristo. Sisi hatutaki mambo ya masuala ya nani, ya matambiko matambiko, hatuna sisi hayo mambo. Tukufanya tu ni kuomba Mungu, piga kazi vizuri, muamini Mungu. Masuala ya matambiko sisi hatuna hayo. Tafadhali sana, yani tena haya mambo usije kaniambia hata siku moja. Usirudie kabisa haya masuala. Sawa? Piga kazi. Usiwe na imani kwamba ataniroga ataniroga. Wewe una Mungu. Sawa eh? Unalindwa na Mungu, sio na mizimu. Sisi mizimu hatuitaki. Unanielewa?
Ndio baba.
Ufanye hivyo. Sije kasikia tena unaanza mambo ya mizimu mizimu. Sitaki ya maswala. Nadhani umenielewa.
Sawa baba.
Kama nilivyokuambia.
Ndio baba.
Kutakia kazi njema, safari njema. Kafanye yaliyokupeleka. Masuala mengine mengine hayo kama ulikuwa unaniambia yale sijui ya matambiko na nini, siyataki.
Ndio baba.
Nakutakia kazi njema. Nakutakia safari njema. Ukifika unikumbuke.
Sawa baba.
Maanake wewe huwa unakuwa unajisahau mpaka nikutafute.
Sawa baba, nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana. Ni hivi, naomba ushike dini. Shika sana dini. Sawa?
Sawa baba.
Fuata kazi iliyokupeleka. Sawa?
Sawa. Sawa.
Bosi. Jumamosi Mungu akipenda bwana. Nitafanya nifike huko.
Lakini otherwise Mungu atakavyo. Subiri kwanza. Subiri bwana.
Aha. Ndugu mtendaji vipi?
Habari bwana.
Safi kwema.
Kwema. Kwema si kwema. Tena afadhali nimekuona hapa. Hivi kwa nini George? Kila kitu ni George katika hiki kijiji. George amekuwa msumbufu. George shule haendi. George ameongoza kwenye makundi ya ajabu. Kwa nini George?
Hivi ndugu mtendaji, ni huyu George mdogo wangu mimi au unamfananisha?
Familia ya kwako wewe nimeanza kuijua kwanza baba yako afu ndo ukafuata wewe. Mimi sio chizi. George huyu huyu ndugu yako wewe. Sasa katika hili atachagua mawili. Kwenda kupata viboko vya polisi au kwenda shule. Siwezi kumfumbia macho hili. Yaani amekuwa mtu asiyesikia, mtu yaani mtu aeleweki kabisa. Kaa mkanye ndugu yako bwana.
Sawa, nimekuelewa kiongozi.
Unajua sikuelewi ndugu yangu. Yaani tokea umerudi na kuona upo bize bize tu. Na sijapata mrejesho wowote.
Yaani ni hivi Tom, mimi bwana na mimi makusudio yangu na malengo yangu yalikuwa kama yako, na ndio maana nikafunga safari nikaenda mpaka nyumbani. Lakini cha ajabu baba yangu kanipa majibu tofauti na niliyoyategemea. Kaniambia mimi kanizaa ananirithisha vitu viwili tu, elimu na dini. Kaniambia elimu kashanikabidhi na nimesharithishwa na ndio maana nimeajiriwa. Na dini kasema yeye hataki mambo ya uchawi, ushirikina, matambiko wala mambo ya waganga. Na hapa ninapokuambia kaninunulia Biblia iko ndani. Hataki chochote kuhusiana na uganga. Ndio maana nikakosa la kusema, unaniona nipo kimya.
Kwa hiyo Kajuna nataka uniambie, yaani hata wewe mwenyewe umeshindwa kujiongeza. Eh?
Kivipi?
Kwa sababu matatizo anapata mzee wako au unapata wewe.
Napata mimi.
Sasa kuna muda unabidi wewe mwenyewe ujiongeze. La kuambiwa changanya na lako. Mzee wako ameongea kwa msimamo wake. Ila na wewe una msimamo wako. Wewe unavyodhani sasa leo usharudi. Matatizo yakiendelea anapata nani? Sasa unashindwaje kujiongeza? Sasa mimi cha kukushauri ndugu yangu, nataka nikupeleke kwa mtaalamu. Japo mzee wako amekataa, ila usimwambie. Yaani vitu tutafanya kati yangu mimi na wewe. Sawa. Kuna mtaalamu ambaye aliyenisaidia mimi mpaka unaona natamba katika kijiji hiki. Mimi na imani matatizo madogo madogo hayo yote yatakwisha.
Yaani unajifanya unakwea uniformu hapo darasani na ufiki. Nani anakutuma mfanye utukutu shuleni?
So mimi kaka.
Sio wewe, kumbe nani?
Dili alipanga mapesa Ndete na Siwa. Tena Siwa alisema tondoke tukamloge.
Mnataka mumloge mwalimu? Wewe mtoto una akili, umloge mwalimu?
Nisamee kaka.
Sasa mtafute huyo Siwa kabla mjamfanyia kitu kibaya mwalimu. Ushanisikia?
Ndio.
Na umtafute mwalimu kokote alipo, wewe ndo kamombe msamaha. Sawa?
Sawa.
Kumbuka hii kesi ikifika shule, wewe hauna shule na hapa nyumbani utahama. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ondoka. Ondoka.
Kwanza nikushukuru sana mzee Madiba.
Asante. Na mimi nasema
Asante sana.
Nashukuru pia mzee wangu.
Nilishakupa masharti ndani. Usile dawa niliyokupanga. Usigusane na mtu. Usigusane na mtu. Ndio masharti ya hiyo dawa. Na jingine nataka kuongezea masharti mengine. Siku 3 hakuna kuoga. Kuanzia leo siku 3 hakuna kuoga.
Wala hata kunawa.
Na usigusane na mtu yoyote katika matembezi yako.
Mambo yenyewe ndio hapo hivi.
Utapata madhara.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mzee wangu, nimekuelewa.
Labda nikumalizie kitu kimoja kizuri utachofurahi. Ateke subutu kukuloga kijana wewe, amekwisha, anakufa, hayuko tena duniani.
Sasa hapo utakuwa umenisaidia sana. Bora afe kuliko mimi endelee kuninyanyasa mzee wangu.
Hana maisha kabisa. Akisubutu amekwisha wewe.
Haya, nashukuru. Sisi ngoja twende.
Haya.
Na mzigo wako tutakukamilishia mwisho wa mwezi.
Hanyo nyinyi vijana wangu. Haina shida.
Kwa hapa mzee sichezewi tena.
Asante. Akugusi mtu yote na akikugusa anakufa.
Kwa naona kwenye TV, taarifa ya habari, nasikia tu sehemu nyingine nyingine kwamba uganga upo.
Mwalimu. Mwalimu. Shikamoo.
Hizo nini?
Kilichokuleta?
Nimekuja kuomba msamaha mwalimu, nisamehe.
Wewe una akili timamu? Dogo, umeenda kunizushia kesi, unataka mimi nifungwe miaka 30 kisa utoto wenu tu wa kunikomesha mimi. Asa angalia nilivyo, nategemewa kwa ndugu jamaa na marafiki. Unataka mimi niende nikajidebe?
Ndio mama mwalimu, nimekuja kuomba msamaha, nilikuwa naomba mnisamehe.
Ila Nkaje, ungemsamehe tu kijana. Mimi na maana ameshatambua kosa lake. Na ndio maana amekuja hapa kuomba msamaha.
Tena kwa kuthibitisha hii naenda kumzuia Siwa, maana alikuwa anataka kukuloga.
Eh? Mmeona la kunizushia kesi halitoshi, mnataka mniloge tena mimi kwa malengo gani?
Ili mradi usahau ile kesi ishe.
Ndio wanafunzi tunaowafundisha, ndio mnachowafanyia walimu wenu, si ndio? Wewe ishia hapo hapo, na huyo Siwa wako atanielewa.
Mwalimu, mwalimu.
Ushaharibu mashati.
Wewe mtoto vipi? Unanishika mimi unaniweza? Wewe mtoto vipi? Unanishikaje shikaje hivyo kiasala sana? Huu mwili unaujua unausikia? Unijui vizuri, si ndio? Unijui nakuuliza? Au unaniona kisa mwili wangu mdogo mdogo unahisi unanimudu, si ndio? Unanimudu na kuuliza. Afu Taumu, kumbe wewe mzuri eh?